Kwa majina naitwa Pastor Anna Gideon. Mimi namshukuru Mungu nilipokanyaga hapa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Dominic. Sio kanisa langu la kwanza kusali. Nimesali kwenye makanisa mbalimbali. Lakini ni nini kilinileta hapa? Nilimsikia mtumishi wa Mungu kwenye redio. Na wakati nilipomsikia nilikuwa na matatizo ya moyo. Nilipojifungua watoto wangu mapacha 2011 nikapata shida kwenye moyo. Nilipomsikia huyu mtumishi wa Mungu nikaamua kuja hapa. Na nilikuwa na meza vidonge kila siku. Nilikuwa na faili Muhimbili, nilikuwa na faili TMJ, nilikuwa na faili Hindu Mandal kwa mafizisha ni madaktari wale mabingwa wa moyo. Lakini toka nimekanyaga hapa ninao ushuhuda, ni miaka 4 sijameza kidonge, sijaenda hospitali, sijaenda popote, na sikutoa hata shilingi moja. Katika hizo hospitali nilizotembea zote tulimaliza hela nyingi sana, lakini nilipomuona Nabii Dominic aliniombea bure. Mpaka leo unaniona niko, nina nuru, nina afya, nimenenepa, niko vizuri, ni kwa sababu ya Nabii Dominic. Kwa hiyo tunapoifungia hii huduma tutaathiri watu wengi sana. Na toka nimekuwa hapa nimeshuhudia watu wengi sana. Wanawake wamekuja hapa, wanaume, vijana. Fikiria, kuna watu wamekuja ni vijana. Mimi ni mama, umezaa mtoto wako amekuwa shoga, wewe kama mzazi unajisikiaje? Lakini huyu mtumishi wa Mungu amewasaidia wale vijana, wameondoka kwenye mambo ya ushoga. Wengine walikuwa ni wadada wanajiuza, anakwambia mimi nilikuwa najiuza, nifanye nini, maisha yamenipiga. Lakini wamekuja hapo, waliposikia neno, walipopata huduma ya mtumishi wa Mungu, wamekuwa wadada wazuri, wamefanya biashara, maisha yao yanaenda. Kuna wanawake wengi tu hapa. Hii Buza, mimi wakati ninakuja kulikuwa hamna biashara hapa, hamna mama ntilie, hamna maduka, hamna chochote. Lakini hapa kuna wamama wanafanya biashara kwa sababu mtumishi wa Mungu alipowakusanya watu wengi hapa, imewasaidia wamama kujikwamua kiuchumi. Ajira tunajua ni ngumu serikalini, ni chache, lakini kupitia huyu Nabii Dominic ametengeneza ajira kwa hawa wamama. Wanapika watu, wanapata chakula, wanapata chai, wanapata mahitaji ya kuhudumia watoto wao. Sasa kama hawapati mahitaji kama hayo, utashangaa watoto wamekuwa watu wa mitaani. Kwa hiyo tunapoifungia hii huduma tunaathiri maisha ya watu wengi. Kwa hiyo mimi niombe serikali, serikali yetu ni sikivu ya Mama Samia, na huyu mtumishi amekuwa akiipenda hii serikali. Anakuambia hivi, mimi ukiniwekea fedha ukaniwekea Tanzania, nitaacha fedha, nitaichagua Tanzania. Na tumeona kweli anaipenda Tanzania kutoka moyoni. Amekuwa akizungumzia Tanzania vizuri, amekuwa akizungumza kwa habari ya viongozi wa Tanzania, amekuwa akizungumza kwa habari ya Mama Samia vizuri, na anasema huyu mama mimi ninampenda sana. Na anasema mama ameweka rekodi East Africa na ulimwengu, mwanamke kuwa rais. Kwa hiyo yeye anampenda na anajivunia. Kwa hiyo tukuombe mama, kuliko watu warudi kwenda kudanga, kuliko watu warudi kwenye ushoga, kuliko watu warudi kwenye ubakaji, fungua hii huduma, watu waweze kupokea uponyaji, watu waweze kuhudumia familia zao. Hata kiakili tu watu wanafunguka kupitia mahubiri yake. Ana mahubiri mazuri ya kumjenga mtu, hata kama ulikuwa umekata tamaa, hata kama biashara ilikuwa imekufa, unasema nitaanza tena. Unapata ujasiri. Kwa hiyo niombe serikali kwamba hii huduma ni nzuri. Watu wanaosema kwamba ni utapeli sio kweli. Na pia hapa kila mtu amekuja ana akili timamu. Hatujalazimishwa, hakuna kupangwa, ni sisi wenyewe tumempenda huyu mtumishi, tunataka aendelee kufanya huduma Buza kwa sababu tumeona badiliko la maisha kupitia huduma hii.
Hakuna mtu aliyelazimishwa na hakuna mtu aliyetapeliwa. Mi mbona nilikuja hapa sijatoa hata senti 5, watu wa Mungu. Nimesahau Muhimbili, nimesahau Hindu Mandal, nimesahau kila kitu. Na sio hivyo tu, nilikuwa nimekata tamaa, yani nimechoka, sina furaha. Lakini leo nina furaha, leo nina amani, leo niko vizuri. Mungu amenibariki kupitia hii huduma. Kwa hiyo tunaomba serikali, kama kuna mahali wanaona hapako vizuri, hapajakaa vizuri kulingana na katiba za serikali, basi wakae chini wazungumze. Mtumishi wa Mungu Nabii Dominic ni msikivu sana, ni mnyenyekevu sana na anaelewa. Na pia kama mambo mengine, unajua unapohubiri au unapofanya huduma, labda watu hawajajua huduma ya kinabii ni huduma ya ufunuo. Mi naweza nikarifaa kwamba Naamani alienda kwa Elisha. Nini Elisha alichokifanya kwa Naamani? Alimwambia nenda kajichovye Jordan mara 7. Ule ulikuwa ni ufunuo. Lakini kwenye Biblia ndivyo inavyotueleza. Na ukirudi hata Yesu alichukua udongo akampaka yule kipofu kwenye macho. Kwa hiyo leo mtumishi wa Mungu akitumia chumvi, akitumia maji, akitumia mafuta, ni ufunuo aliopewa na Mungu, kama ambavyo Yesu alichukua ule udongo akampaka yule kipofu na akapata kuona. Kwa hiyo ninaomba serikali itusikilize. Tunaipenda serikali yetu, ifungue hii huduma. Hii huduma ina faida kiroho na hii huduma ina faida kimwili pia. Vijana wengi hawajapata ajira. Tunaona bodaboda wengi pale, wanaendesha bodaboda kwa kuwaleta waumini hapa na kuwapeleka sehemu mbalimbali. Ile ni ajira, wanajipatia kipato kuliko waingie wavute bangi, kuliko wakabe watu. Wamejipatia ajira. Lakini sio hivyo tu, huyu Nabii Dominic hao bodaboda amewashika mkono, amekaa nao, anaongea nao. Na hata amefika mahali pa kusema nataka niwasaidie kila bodaboda kuliko peleke usafiri kwa hela kwa tajiri. Nataka niwanunulie bodaboda mmoja mmoja, umiliki boda yako wewe mwenyewe, uwe unachukua hesabu uendeshe familia yako na maisha yako. Hiyo sio fursa, watu wa Mungu. Lakini sio hivyo tu, ameenda gerezani, ameenda mahospitalini kuona wagonjwa na ametoa misaada mbalimbali. Kwa hiyo tunawaomba sana, kama kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, basi serikali iangalie, wakae mezani na mtumishi wa Mungu waweze kuyarekebisha ili huduma ifunguliwe. Na kuna watu mbalimbali wanatoka mikoani. Mimi nilishuhudia hapa huduma ilivyofungwa Jumapili, watu walikuwa wanazimia hapa, wanalia. Anakwambia nimetoka Dodoma, nimetoka Arusha, nimetoka sijui Tanga, nimetoka sijui wapi. Sasa itakuwaje? Mgonjwa wangu itakuwaje? Na maelfu kwa maelfu wanapona. Na ni bure tu. Hakuna kiingilio. Watu wanaosema ni watapeli, hao ni waongo. Serikali tusiwasikilize. Mimi ya kwangu ni hayo.